Naam, karibu tena. Hatuna uwezo wa kufuatilia kwa kina kila kinachoendelea katika viwanda mbalimbali vya humu nchini. Hii ndio kauli ya Geoffrey Wahungu ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa yanayosimamia mazingira NEMA, baada ya kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira hii leo. Wahungu alitakiwa kueleza kamati hiyo wajibu wao kuhusiana na uchafuzi wa mazingira uliotekelezwa na kiwanda cha kutengeneza madini ya lead katika kitongoji cha Owino -Uhuru huko mjini Mombasa. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Maafisa wa NEMA walikuwa na muda mgumu kuelezea ni kwa nini waliruhusu kampuni ya Metal Refinery kuendeleza shughuli ya uyeyushaji wa vyuma aina ya lead na hatimaye kusababisha maafa.
We do not have details about where they were getting this lead and whatever to smelt. But we have details that they were actually trying to move away from smelting or actually break our license condition, which says smelt, to actually recycle battery. So we cannot say that the smelting that they were doing is the one which is responsible for this problem. We have no evidence to prove that.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Amina Abdalla aliitaka NEMA kuwasilisha ripoti ya athari kwa mazingira, kimombo EIA, kabla ya kutoa leseni ambayo NEMA ilidinda kuitoa na kudai maafisa husika kama wale wa afya waliwapa ruhusa ya kutoa leseni.
We actually did an intervention. And then that is the time I'm saying that, and you have noted that public health actually went and gave us a clean bill of health.
Huku wakidai kutokuwa na uwezo wa kujisimamia, swala linaloibua mdahalo wa maafisa wa NEMA kudhibitiwa na wenye makampuni ili kutoa leseni bila kuzingatia madhara yatakayojiri baadaye.
We cannot afford to have inspections every night. We just don't have enough capacity to do that.
We need to look at it, how to address that matter, because we've realized that it is a legislative loophole.
Wanadai sheria iliyotungwa mwaka 1999 maarufu EMCA ili kila anayeweka kiwanda alipe kiasi fulani cha fedha ya fidia kabla ya kuanza shughuli zake haijaanza kutekelezwa miaka 16 baadaye, huku shilingi milioni 18 wafazo kupata kutoka kwa serikali zikisalia madaftarini tu.
The environment has been damaged. What recourse do we have? We have a fund under the EMCA, which is put under the National Environment Management Authority. But the challenge has been that fund is there in law, but the amount of money that has been set aside by that fund is not there.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la NEMA, badala ya kukubali utepetevu na kutowajibika kazini, ameamua kulaumu taasisi wanazozitegemea kuwapa ripoti na bila kuzithibitisha kutoa mwelekeo, leseni na ruhusa kwa viwanda mbalimbali kutekeleza kazi zao humu nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.